Madam, unajua Gikuyu? Unasikia Kikuyu? Mm. Nani yako na Biblia ya Kiswahili sasa hivi? Tunasoma katika kitabu cha Waefeso mlango wa 3, na ningeomba mtu ambaye ako na kitabu ya Kiswahili angalau atusomee ndiposa tuende pamoja, sio? Yeah. It would be very selfish tukiendelea kuhubiri na umeingia katika madhabahu na unakuta tumezama sana katika lugha. Saa ingine watu hawa wa hii kanisa wanakuanga wachoyo, lakini sasa niliwaambia lazima tujiweke laini. Amen.
Amen.
Kwa sababu sasa watu wa Mungu wamekubali kuingia katika madhabahu. Amen.
Amen.
Na kwa sababu ya mwaliko ulioalikwa rasmi, lazima sasa itabidi tutabadilisha lugha. Amen.
Amen.
So sijui nani yako aina Biblia ya Kiswahili na ndiposa tunene maneno machache ambayo yako katika kitabu cha Waefeso. Biblia ya Githweri, Biblia ya Githweri. Kunaye moja? So, eh?
Nduwe ya thimũ.
Ya unako ni adhimu hata kama ni ya simu. Tulipokuwa tukifanya utangulizi, kwa sababu hatukuanzia zamani, tumesema kuhusu mji wa Efeso na kanisa la Efeso ambayo lilianzishwa, ama kanisa la Efeso ambalo lilikuwa lina sifa sana katika enzi zile, na lile kanisa likawa mchungaji wa lile kanisa alikuwa anajulikana kama Apostle Timothy, naye Timothy alikuwa mmoja katika watu waliohudumu katika ile kanisa ya Efeso. Lakini ikawa Paulo alipokuwa katika gereza aliandika barua ya kwanza akawaandikia kina Filemona na akaandikia Wafilipi, lakini sasa akaona ataandika barua nyingine ambayo itakuwa universal, haitakuwa na jina la kanisa fulani na haitakuwa na jina ya mtu fulani, lakini likaandikwa ama likapewa title wa Efeso. Lakini ingawaje lilikuwa la Waefeso, lilikuwa lisomwa na makanisa yote. Kulikuwa na tabia ambazo zilikuwa pale za kipagani, na zile tabia zilikuwa za kuabudu miungu, na sana sana Mungu ambaye alikuwa anajulikana kama the Queen Diana, the goddess Diana. Amen. So yule goddess Diana, kulikuwa watu ambao wanafanya michongo, na wale ambao walikuwa wanafanya zile michongo walikuwa wanafanya zile michongo kwa sababu walikuwa na nia ya kuwauzia watu ambao walikuwa washiriki wa lile dhehebu vipande vidogo vidogo, aidha vya vipande za matiti, waende wakaabudu katika manyumba zao. So ile ndio ilikuwa desturi ambayo ilikuwa katika Efeso. Na sasa Paulo amekuja na anataka kukemea ile tabia. Mtu asifiwe hapa.
Amen.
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 So kuna jambo ambalo lilifanyika pale wakati Paulo alikuwa anaandikia watu ambao wanajulikana kama Filemona na akawaandikia watu ambao walikuwa wanajulikana kama Wafilipi. Sasa ameandika barua ambayo itasomwa na kila mtu, kwa sababu hataki kubagua, kwa sababu tabia ile ilikuwa imeenea kiasi ya kwamba watu wote wanakaa kana kwamba wamechotwa ama wameingizwa katika ile tabia ya kuabudu sanamu ambao ni ya ile goddess inayojulikana kama Diana. Bwana apewe sifa. Lakini sasa Biblia inasemaje hapa? Inaandika kile. Okay. Ni ya Kizungu
Na Kiswahili.
na Kiswahili.
Kiswahili.
Okay, wacha nisome kulingana na vile Mungu atanisaidia. Kwa sababu hiyo mimi Paulo mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu nyinyi mataifa. So Paulo anaongea hapa hivi katika utangulizi na anasema mimi ni Paulo ambaye najitambua kama mfungwa. Amen. So wakati Paulo alikuwa anaandika waraka huu, alikuwa katika magereza, alikuwa katika ufungwa wa aina fulani, na alikuwa amefungwa kwa sababu ya watu ambao ni wa mataifa, hakufungwa kwa sababu ya Wayahudi. So Wayahudi walikuwa wanashangaa kwa nini Myahudi huyu anawahubiria watu ambao walikuwa ni wa mataifa, kwa sababu ilikuwa na tabia ya kwamba watu ambao ni wa mataifa, watu walikuwa ambao ni wa mataifa walikuwa wanafungiliwa wasio Wakristiano, kwa sababu watu ambao ni Wayahudi walikuwa wachoyo, walikuwa tayari wameamua ya kwamba wokovu utakuwa ni wao na utakuwa ni wao peke yao. So waliwafungia watu wengi, wakaambia kama itabidi utakuwa Mkristiano, basi Na desturi za Kiyahudi. Bwana apewe sifa hapa. Bwana apewe sifa. So Paulo akiwa katika magereza anataka kuandika wale waraka, na ndiposa akanusha madai ya watu ambao ni Wayahudi, awaambie kuna tabia ambayo mmekuwa nayo, kuna tabia ambayo mmeiga, na kuna tabia ambayo mmechipuka kuwa nayo, na ile tabia siyo ya hapa, hiyo sio ya Kristo. Kama mimi ni mfungwa wa Kristo, nimefungwa kwa sababu ya watu wa mataifa, na kwa sababu nimefungwa juu ya watu wa mataifa, watu walionisingizia nifungwe ni Wayahudi. Hey, just wish somebody understand something here.
Amen.
Hallelujah. Anasemaje? Ikiwa msikie habari ya ukweli wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nilijulishwa siri hiyo kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Hivi kumaanisha maneno haya ambayo anaandika sasa hivi si kumaanisha ndio ya kwanza. Kuna maneno ambayo alikuwa ametanguliza kuandika hapo awali ambayo iliwafikia watu, na ingawaje watu walifikiwa, aliona ni kwamba ni vizuri azidi kuongeza maneno mengine ambayo itazidi kutia nguvu lile waraka wa kwanza.
Amen.
Na anasema ni nini? Ni kufichua siri ambazo Yesu Kristo alimfichulia. Akamwambia, hii kazi ambayo nimekuamulia, hii kazi ambayo nimekupatia, si kwa sababu ya Wayahudi, lakini kwa sababu ya watu wa mataifa. Na pale tunapatikana kwa sababu sisi ni Wayahudi kweli. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo isipokuwa ni Paulo aliyeivusha injili kutoka kwa watu ambao ni Wayahudi hadi kwa watu ambao ni wa mataifa, huenda ikawa wokovu haungekufikia wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hebu nizidi kusoma kwa sababu sijui kama nina muda mwingi. Anasema alianza kwa maneno machache, na hii maandiko ni madogo, lakini nitang'ang'ana tu. Kwa hiyo myasomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Kwa hivyo mtakapokuwa mkisoma yale maneno machache aliyoandika hapo awali, mtakuja kupata ufunuo ambao Yesu Kristo alimfichulia Paulo. So sisi tunakuwa sisi tumebahatika ya kwamba tayari tuko na siri ambayo Paulo alipewa na Kristo, na sasa anasema nataka kuwafichulia. Haleluya. Hey. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika roho. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu turudie. Siri hiyo haikufichuliwa wanadamu katika vizazi vingine. Hivi kumaanisha ile siri ambayo Paulo anataka kuifichua haikufichulia watu wengine hapo awali. Kwa hivyo mbele ya Paulo tulikuwa na watu wengine. Hata tukimchukua Paulo mwenyewe alikuwa nani? Alikuwa Mfarisayo. Bwana apewe sifa. So Wafarisayo hawakufichuliwa ile siri, lakini anasema vizazi vilivyopita havikufichuliwa, lakini Mungu ameifichua hii siri katika roho, akawafichulia mitume na akafichulia manabii. Haleluya. Oh. Walivyo vizazi vingine kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika roho, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja. Hamtasema amina hapa. You know the Bible says here, I just wish acha nisome na Kizungu, that the Gentiles should be hii Kizungu nayo ni atia. Okay. The Gentiles should be Fellow heirs and of the same body and partakers of the promise of Christ by the gospel. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siri ambayo Paulo amekuwa akijua ni ya kwamba hata watu wa mataifa wamekuwa warithi pamoja na Wayahudi. Oh, somebody say amen here. Unajua watu ambao walikuwa wanataka kuwazuilia watu wa mataifa wasije wakapokea wokovu ambao Kristo amepeana bure. Wamewazuilia watu wa mataifa, naye Paulo, Mungu anasema vizuri, ama Paulo anasema vizuri ya kwamba Yesu alimfichulia zile siri ya kwamba hata watu wa mataifa pamoja ni warithi pamoja na Kristo. Kwa hivyo hakuna wa kusema hapa ni Myunani ama ni Myahudi, wote sisi ni warithi pamoja na Kristo. Mtu aseme amina hapa. Imutikura amen. Kana gitiratonya. Eh? Unajua saa ingine nikiona vile jinsi ambavyo mmekuwa wavivu kusema amina, nafikiria hiyo imepita. Haya, maandiko inasema ya kwamba injili hiyo ambayo nilifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake. Kuna kitu ambayo ningetaka kuambia watu. Hii kazi ambayo mnaona tunaifanya, kuna vitu ambazo zitakuwezesha kutenda hii kazi kama mtumishi ama mtenda kazi katika nyumba ya Bwana. Amen. Kama unataka kueneza injili, kuna vitu ambazo lazima uwe nazo. Kitu ya kwanza, lazima uwe na neema. Mtu aseme amina hapa. Kitu ya pili, lazima uwe na kipawa. Na kama utapata kipawa na neema, basi ile maneno utaenda kueneza itakuwa ni yako. Kwa sababu kama mtu atakutuma, atakutuma na nguvu ya uwezo wake. Na kama hana nguvu, basi hata mahali ambapo utakapoenda, mahali umetumwa, hautakuwa na nguvu. Maanake aliyekutuma hana nguvu. Ukitumwa na askari, utaenda na nguvu ya askari. Ukitumwa saizi na OCS, utakuwa na nguvu yake. Ukitumwa na president, utaenda na nguvu yake. Mradi tu akuandikia waraka wa kusema ya kwamba mimi ndio niliyehudhurisha ama mimi ndio nilipeana ruhusa huyu mtu afanye jambo fulani. Kwa hivyo baada ya kutumwa utahitaji kwenda na nguvu ya aliyekutuma. So naye anasema ni kwa sababu ya kipawa na nguvu ambayo Mungu amempa pamoja na kipawa ambacho alipata baada ya neema ya Mungu. Mtu aseme amina hapa. So kuna neema ambayo lazima upate, na ndiposa vipawa ambazo unahitaji nazo uzipate kwa sababu ya neema. Hey, hey. Hallelujah. Nikishuka kidogo pale, kuna kitabu ya Kolosai ambayo sitasoma sasa hivi na kitabu cha Mathayo ambayo sitasoma sasa hivi, lakini nitasoma mstari wa 18 kwa sababu ya siri ambayo tayari Paulo amejaribu kuifichua. Sijui kama tumeelewana. Siri ambayo Paulo alikuwa nayo amesemaje? Watu wa mataifa ni warithi pamoja na
Kristo.
Amina. Ama tumesomaje? Ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi na urithi mmoja wa mwili mmoja na washirika pamoja nasi na ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Mtu ambie mwenzake utahubiri. Unaona kama amekubali ama bado ananuna? Amekubali? Hebu ambia mwenzako na utahubiri. Kwa sababu sasa hapa kuna vitu ambazo tunaambiwa tutafanya. Kwa sababu na ni kwa njia ya Injili. Na sasa Injili itakuwaje? Si lazima ihubiriwe habari njema ambayo Kristo ameiacha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na sasa kama sisi na Wayahudi tunakaa kana kwamba tu pamoja, nataka kuuliza swali moja ambalo ni nyepesi tu. Kwa nini Wayahudi walihitaji ama walitaka sana watu wa mataifa?
Lazima wafuate tabia na desturi za Wayahudi. Kwa nini wangetaka? Kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu aliwaamrisha Wayahudi, kwa sababu Mungu alijidhihirisha kwa Wayahudi kwanza, akawaambia kuna vitu ambazo sitahitaji mule, kuna tabia ambazo ningetaka mfuate na ndiposa mnijue vyema. Lakini sasa nyinyi, wakati Kristo alipokuja, unajua Yesu alikuja wakati wameghairi kila kitu. Kama ni siku ya Sabato tayari wameharibu. Kama ni hali ya chakula chote kama jinsi walivyokuwa wameagizwa, tayari wamekuwa wameghairi. Hakuna sheria hata moja waliokuwa wamezingatia, lakini unakuta wanataka sana sana kuwafanya watu wa mataifa wawe Wayahudi ndiposa waokolewe. Na Yesu hakusema vile, na ndiposa Yesu anasema, Paulo anasema Yesu alinifichulia siri ya kwamba hata watu wa mataifa wanahitaji kuwa ndani ya ufalme wa Kristo, na ni kwa njia ya Injili. Mtu aseme amina. Mwokoke sauti. Na ni kwa sababu ya Injili. Amen. So kumaanisha tuko na majukumu. Ambia mwenzako tuna majukumu. Na majukumu ambayo tuko nayo ni kuhubiriana Injili mmoja na mwingine. Majukumu ambayo tuko nayo ni kuhakikisha mwenzako amejua habari njema. Sijui kama mtu ananisikiza hapa. Kuna watu ambao wanahitajikana kujua Injili siku ya leo na wamekugonja wewe, lakini umeambiwaje? Lazima upate kipawa na neema. Otherwise kama hauna neema, hata ukienda mahali pale hautafanya kazi. Amen. Kuna watu ambao wako na vipawa na zingine ni kubwa sana, lakini hawana neema. Unakuta mtu ametulia kwa nyumba, anasema amengoja Bwana, naye Mungu amengoja aanze kazi, na ndiposa aanze kutembea pamoja na yeye. Amina. So kuna siri, na ile siri ilikuwa ni watu wa mataifa wote waanze kuungana na Wayahudi, lakini katika Kristo, kwa sababu Kristo amekuja kuwaunganisha, na ndiposa asema si kwa sababu ya kutahiri, si kwa sababu ya lishe zenyu ama chakula chenu ama tabia zenyu za kitamaduni, lakini ni kwa sababu ya neema ambayo Kristo ameileta, na ndiposa watu wote wa mataifa wanaweza kuwa kama Wayahudi na wao wawe warithi pamoja na Wayahudi. Mtu aseme amina. Haleluya. Tunaposhuka pale katika kile kitabu hey. Na sioni kama ni mistari mingi, si kubali tu nisome yote, kwa sababu labda kuna mambo kadhaa ambayo tutatupilia mbali tutakapokuwa tukirukaruka. Tusome 9. Tulikuwa tumefika wapi wenzangu? Tulikuwa 7. Okay. Injili hiyo ambayo nilifanywa muhimu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadri ya utendaji wa uweza wake. Na inasema mimi niliye mdogo kuliko wenye yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuhubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. You know there are riches here in Christ.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Somebody say there are riches in Christ. Kuna utajiri ambayo hauwezi pimika. Na nani aliyepatiwa neema ile? Ni Paulo aliyepewa neema ile, na alipatiwa neema ile na ndiposa aende wapate watu wa mataifa, awaambie njoni sasa, kwa sababu kuna neema mahali hapa. Kujeni kwa sababu kuna wokovu kwa watu wa mataifa. Kujeni kwa sababu kuna mambo ambayo ni ya utajiri wa Mungu ambayo iko ndani ya Kristo.
Amen.
Kwa hivyo alienda kuhubiria watu wa mataifa wajue utajiri ulioko ndani ya Kristo ambao ni wa watu wote, wala sio Wayahudi pekee.
Amen.
Mtu aseme amina.
Amen.
Hey. Haya, hebu tusikize.
Anasema ya kwanza, okay, kuna jambo fulani ambao nimelisoma pale katika mstari wa 8. Nasema mimi mdogo kwa watakatifu wote. Hivi kumaanisha hasemi hii maneno kwa majivuno. Ako na haja kunyenyekea sana kwa sababu ya kuwapenda waliomtangulia. Ah, mtu aseme amina hapa. Lakini kama ni sisi, si watu lazima waseme utajua mimi ni nani. Watu wangejawa na kiburi kwa sababu ya kufikiria ya kwamba wao wameteuliwa na Bwana kwa sababu wako ni wa maana kuliko wengine. Lakini tunamkuta Paulo na neema ile ambayo ako nayo, anasema ya kwamba mimi ambaye ni mdogo wa wengine wote.
Amen.
Na kwa hakika aliitwa baadaye. Hivi kumaanisha hakuwa mdogo katika kiumri, na hakuwa mdogo kwa sababu ya kimiaka, ama tuseme alikuwa mdogo kwa kiungo. Lakini anasema alikuwa mdogo kwa sababu ya kwanza hawakuwa na Kristo. Amen. Kwa hivyo kama Kristo angewachagua ambao watu ambao walikuwa pamoja nao, hakuwa mmoja miongoni mwao.
Amen.
Tunamjua Paulo vizuri sana ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye amegairi. Alipatiwa mabarua kwa sababu ya kwenda kusambaratisha kanisa lolote ambalo litajaribu kukusanyika.
Amina.
Lakini tunamkuta Paulo ako na jambo moja ambaye anasema anawaheshimu wengine wote, na anasema ya kwamba mimi ambaye ni mdogo kuliko wengine wote, lakini Mungu amenipatia hii neema niwapelekee watu wa mataifa na niwajulishe ya kwamba kuna wokovu ndani ya Kristo. Na anasema ya kwamba ile neema imeniwezesha kwenda kuwahubiria watu wa mataifa kuhusiana na utajiri wote ulioko ndani ya Kristo Yesu. Mtu asema ni tajiri leo. Mtu asema ni tajiri leo. Mtu aseme amina hapa. Amen.
Amen.
So kuna utajiri ndani ya Kristo ambao tumefichuliwa siri yake, ambao umetolewa ndani ya Uyahudi ukapelekewa mataifa.
Amen. Amen.
Na sasa mataifa watajileta mbele ya Kristo bila kungoja Myahudi.
Oh yes.
Na watu wengine ambao ni Wayahudi watajipeleka mbele ya Kristo bila kutumainia kuhani. Mtu aseme amina hapo.
Amen. Amen.
Hatutahitaji kuhani ndiposa tumuone Kristo.
Amen.
Everybody we are going, is going to face Christ directly
Amen.
Amina.
according na vile Mungu amemteua na vile anataka kumwongelesha.
Amen.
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 Kuna mambo ama kuna neema ambayo Mungu atapatiana, na sasa na sana anasema atapandiana mwaka ambao unakuja kwa sababu ya watu ambao wanahitaji.
Amen.
Mtu aseme amina.
Amen.
Kuna watu ambao wanahitaji neema na neema imefichwa.
Oh yes.
Kuna utajiri uliofichwa katika ile neema ambao ni ya kuwahubiria watu wa mataifa wakuja kwa Kristo, mahali ambapo kuna lishe, mahali ambapo kuna utajiri ambao umezidi ndani ya Kristo.
Amen. Oh yes. Amina.
Amen.
Amen.
Wacha tusikie mstari wa 8 na mstari wa 9 nasemaje? Na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Acha nisome tena. Na kuangazia watu wote wajue habari ya madaraka ya siri hiyo. Haya, kuna madaraka ya siri. Hebu turudi nyuma kidogo, nikushikanisha na kipengele kingine ambacho nimekiacha nyuma pale. Ilikuwa inasema mimi ndiye mdogo kuliko yeye aliye mdogo kwa watakatifu wote. Nilipewa neema hii ya kuhubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Unasikia anasema utajiri wa Kristo ambao anahubiri
Pimika.
hawezi pimika, lakini akizidisha anasema na kuangaza. Ambia mwenzako na kuangaza.
Kuangaza.
Unajua mtu anaangazia wapi? Anaangazia mahali ambapo kuna giza totoro. Anataka kuangaza kwa sababu mahali ambapo ako hakuna mtu ambaye anaona chochote.
Amen.
Amen.
Na kama jinsi ambavyo tuliambiwa, alizinduka, naye sasa amekuwa mwenge, anataka kuangazia.
Amen.
Mtasemea amina hapa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana usimpigie Yesu makelele na makofi mazuri.
Oh, yes.
Amina.
Amen.
Ambia mwenzako na kuangaza.
Kuangaza.
Ya, angazia watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo. Kwa hivyo katika ile siri kuna madaraka.
Oh, yes.
You know, in that secret and that, what we call it?
Amen.
We can call it a secret. We can call it, what can we call it? Let me read here. Wacha nione vile wanaita. Mystery. Yeah, I was looking for this name. The mystery. Amen. Ile ambayo ni siri ambayo watu wengine hawajui, lakini tayari Mungu amekufichulia wewe, na ndiposa ndani yake umepata uzinduzi, umepata ufunuo kamili ya kwamba Mungu anataka nini na wewe, amekupatia neema ya nini na anatarajia nini kutoka kwako.
Amen.
Sasa tumeambiwa kuna utajiri, tena tumeambiwa nini? Tena anakuja kuangaza. Hivi kumaanisha mahali ambapo anaenda, anaenda kana kwamba amewasha tochi, anaenda kana kwamba amewasha moto, anataka kuangazia watu walioko katika giza, na ndio watu wa mataifa, na ndiposa wajue kuna mtu ambaye amekuja, ambaye ni mwokozi wa dunia, wala sio Wayahudi.
Amen.
Amenya huko tuinuka na huko huru. Hey. Na kuangazia watu wote wajue habari ya madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilistirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Hivi kumaanisha ile siri haikuwa imetoka ikaondoka ama ikafunuliwa mtu mwingine yeyote ule.
Amen.
Mtu aseme amina hapa.
Amen.
Ile siri haikuenda kwa mtu mwingine yoyote, ila ile siri ilistirika kwa Mungu mwenyewe, mwenye muumba wa vyote. Hivi kumaanisha ile siri ambayo Mungu ameiwekea ama ameifichulia Paulo ni ile ambayo imefichwa watu wa mataifa na imefichwa vizazi vyote, imefichwa Wayahudi.
Amen.
Sasa Mungu amekuja kujidhihirisha kwa sababu amempatia Paulo neema aende akawaletee na watangazie watu wa mataifa, waambie kuna nuru mahali fulani.
Amen.
Ataangazia utajiri wote ulioko ndani ya Kristo.
Amen.
Sijui tuendelee ama mnaonaje?
Tuendelee.
Tuendelee. Hamjachoka?
Hapana.
Alafu inasema ili sasa kwa njia ya kanisa, kwa njia ya nani?
Ya kanisa.
Mtu aniongelesha hapa.
Amen.
Ili sasa kwa njia ya nani?
Ya kanisa.
Njoroge. Karaigua. Na njĩra yake ya kanisa. Ili sasa kwa njia ya kanisa, hivi kumaanisha ile siri na ule mwenge ambao Mungu anataka kuudhihirisha, ama ile siri ambayo imewekwa ndani ya Paulo itadhihirika tu kwa njia ya
Kanisa.
Hey, mko hapa kweli? Itadhihirika tu kwa njia ya
Kanisa.
ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Hey, na mtu sijui kama anasikiza hapa.
Oh yes.
I just wish you understand something here.
Amen.
Inasemaje? Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo namna mingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Kwa hivyo ni katika njia ya kanisa ile siri itadhihirika hapa duniani na tena hata mbinguni.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho watajua ya kwamba kuna siri ambayo tayari imedhihirika, ambayo ni Mungu ameipatiana ndani ya Paulo, na ndiposa wajulishe mataifa ya Kuna watawala ambao ni wa kiroho ambao wanapenda kutawala area za giza, mapepo na wengineo, lakini tumeambiwa mpaka kuna falme.
Oh. Amen.
Kwa hivyo wafalme watajua ya kwamba na Kristo ameshuka.
Oh yes. Oh yes.
Wafalme watajua ya kwamba kuna siri ambayo tayari imedhihirika, na ufalme haukukuja kwa sababu ya Wayahudi tu, ila imekuja mpaka kwa watu wa mataifa.
Amen. Amen. Oh yes.
Na tena kuna utajiri katika wokovu ambayo imekuja kudhihirika tena katika ulimwengu wa kiroho.
Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Sio hapa tu, ambia mwenzako sio hapa tu. Usituone hapa hapa tu, ni katika mpaka ulimwengu wa roho. Yeah. Kwa kadri ya kusudia, okay. Kwa kadri ya kusudi la milele aliyeikusudia katika Kristo Yesu Bwana. Wacha tuingie mstari wa 12. Hey. Katika yeye tunao ujasiri wa uwezo wa kubadili. Acha nisome tena. Aha. Katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kuamini. We are taking a step of hope.
Amen.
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 Tumeambiwa tuko na ujasiri wa kukaribia tumaini. Amen.
Oh yes. Amen.
Kama wakati ulipita ulikuwa unauoga, sasa unapatiwa ujasiri wa kuchukua hatua ukielekea patakatifu pa watakatifu.
Amen.
Mtu aseme amina hapa.
Oh yes. Amen.
Kuna kazi ambayo inafanyika katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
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 So umefunguliwa wewe na ndiposa ujipeleke.
Oh yes.
Kama ulikuwa na dhabihu yako, hautamngojea kuhani, na kama ulikuwa mtu wa mataifa, basi unahitaji tu kumjua Kristo na uwe na ujasiri wa kukanyanga katika tumaini.
Amen. Oh yes. Amen.
Am I speaking to somebody?
Oh yes.
Can somebody say amen here?
Amen.
Wacha nisikie watu wakisema amina.
Amen.
Hallelujah. Should we go ahead?
Oh yes.
Where therefore I desire that ye faint not at my tribulation for you, which is your glory. Basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu. Ombi kwa wasomaji.
Amen.
Unajua watu walioandikiwa ile waraka wa kwanza wameambiwa wairudie, wasome tena na ndiposa wapate tafsiri. Mtu aseme amina.
Amen.
Na baada ya kusoma tena amewasukumia ingine, amewaambia na mtazidi hata kusoma hata hii. Kuna jambo fulani ambao ningetaka mjue ya kwamba kuna kitu ambacho ni cha dhamana ambacho sisi tumepatiwa, na ile kitu ambayo ni ya dhamana utajua tu dhamana yake baada ya kusubiri na kusoma vilivyo.
Oh yes.
Na ukaambiwa ya kwamba ikasema basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu.
Yes.
Watu wasinihurumie kwa sababu ya jinsi ambavyo ninavyoteseka, kwa sababu wengi wanamhurumia Paulo kwa sababu ako gerezani, lakini naye anasema hii mambo ambayo amenipata mimi. Mtu aseme mambo ambayo amenipata.
Mambo ambayo imenipata.
Sema mambo ambayo amenipata. Mambo ambayo amenipata mimi yamenipata kwa sababu yeye.
Mambo ambayo imenipata.
Lakini msikate tamaa, kwa sababu nyinyi watu wa mataifa, nyinyi ndio mmefanya niwekwe ndani na Wayahudi, kwa sababu wanaona kana kwamba nimevuka ama nimevunja sheria.
Amen. Oh yes. Amen.
Lakini anasema kumbe alikuwa anahubiri siri ambayo ni ya manufaa kwa watu wa mataifa. Kwa hivyo watu waliofanya akae ndani ni Wayahudi.
Amen. Oh yes. Oh.
Hamtasema amina hapa.
Oh yes.
Lakini sasa anawaambiaje? Msikate tamaa.
Tamaa.
Msikate tamaa. Kwa sababu mkikata tamaa basi itafanyikana kana kwamba nimeingia gerezani bure.
Ilikuwa ni faida gani mimi kuja kuwahubiria kama baada ya kuwacharge, baada ya kupatia ile neema, baada ya kufachulia zile siri, mimi nimekaa ndani na wewe unakata tamaa? Halo, anakwambia usikate kwa sababu ya dhiki zangu.
Tamaa.
Na akasema ni kwa sababu ni kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu.
Amen.
Hivi kumaanisha nikiteseka zaidi na niteswa hata zaidi.
Amen.
Unajua Paulo alikuwa ameuiga mfano wa Yesu. Alijua Yesu alisulubiwa si kwa sababu anahitaji kuisha, lakini alihitaji kila mmoja ajue amekufa nini.
Oh yes.
Mtasema amina.
Amen.
So kifo cha Yesu hakikuwa kwa sababu wamemaliza, lakini ilikuwa kwa sababu ya utukufu wetu. Mtu aseme amina.
Amen. Amen.
Sasa Paulo anasema hii, msife moyo kwa sababu ya dhiki zangu, lakini kwa sababu jinsi ambavyo nimekamatwa na nimewekwa ndani ni kwa sababu ya utukufu wenu. Mtu aseme amina.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
It is because of your glory. Amen.
Amen.
Hey. Ombi kwa wasomaji, basi hiyo itaendelea. For this case I bow my knees unto the Father, our Lord Jesus Christ. Kwa hiyo napigia Baba magoti.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hizi dhiki zangu, hii matatizo ambayo nimeyapata kwa sababu ya kuwashughulikia nyinyi, hii nayo mambo ambayo yamenikumba, shida ambazo nimezipitia kwa sababu yenu, nami inanifanya nimpigie Bwana magoti.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So don't faint but kneel before your Father.
Oh yes. Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Unajua watu wengine wakifa moyo hata hawataki kuomba. Sasa unaambiwa ukifa moyo ama ukisikia uko katika dhiki, ukiwa katika masaibu, si wakati wa kufa moyo, ni wakati wa kupiga magoti.
Wote.
Si unisalimie mwenzako high five, umwambie kimeumana leo.
Kimeumana.
Kwa sababu tunasukuma mahali ambapo hatupendi. Ya. Unajua katika kanisa kuna mambo ambayo mimi najua watu hawapendi. Kitu ya kwanza, kuomba. Kitu ya pili, matoleo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijui kama nasema ukweli.
Kweli.
Sinisikie sauti.
Amen.
Kitu ya kwanza, maombi. Na wacha nikwambie, kila kitu ambacho unakihitaji kwa Mungu imepewana bure, mradi tu uombe.
Uombe. Very true.
Nani amekwambia ati Mungu atakupatia kitu pasipo kuomba? Nothing happens until somebody pray. Hata kana kwamba umeona maisha yako yameenda vizuri, unastahili kujua mtu mahali fulani aliomba. Naye kwa dhiki ambayo ilikuwa na ya watu, Paulo anasema mimi hii jambo inanifanya kazi yangu ni kuomba.
Amen.
Mtanikataza kuhubiri, hamtanikataza kuomba.
Amen.
Mtanifungia jela, lakini hamtanikataza kuomba.
Yes.
Niko katika mapingu, lakini hamtanikataza kuomba.
Amen.
Haleluya mundu haha guku Ngai wakwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama utanikataza nihubiri Injili, hata kama utanizuilia katika magereza, hautanikataza kuomba.
Amen. Oh yes.
Okay. Okay. Sijui niingia katika kipengele karibu cha mwisho nisome 18, 19 na 20 na ndipo sasa. Haya ya. Nimalize kwa sababu naona nikisoma namna hiyo hapa mtanipata kesho asubuhi. Hii kanisa itaisha tu kama hatujasifu. Ingawaje umechelewa. Si unajua umechelewa. 18. Haya. Kuna jambo ambalo Paulo anasema, sijui wacha nianzie pale 16. Ndio nisome 18. Nisemeje? Niseme hivi. Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kwa kufanywa imara kwa nguvu, kwa kazi ya Roho wake Utu wa ndani. Mtu aseme utu wa ndani, kwa sababu ukimwona mtu yeyote ana utu wa ndani.
Amen. Utu wa ndani.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini sasa inategemea kana kwamba ule utu wa ndani una nguvu ama ni udhaifu.
Yes.
Mtu aseme amina.
Amina.
Kuna huu utu ambao ni wa nje ambao kila mmoja anaweza kuangalia na kuuona, lakini kuna utu mwingine ambao ni wa ndani sana, ambao watu hawana kazi na utu wa ndani. Naye Paulo anasema, anaulilia wakati anaendelea kuomba, anaomba ya kwamba utu wenu wa ndani na udhibitike,
Amen.
uwe na nguvu, uwe imara, utu wa ndani.
Amen.
Amina.
Amen.
Uwe imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake, katika utu wa ndani. 17, Kristo akae moyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Hey.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ambaye ameelewa Kiswahili hapa. Amen.
Amen.
Umesikia nasemaje? Nasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani.
Amen.
Mtu aseme Kristo akae ndani yako kwa imani.
Kristo akae ndani yako kwa imani.
Amen.
Amen.
Kristo akae ndani yako kwa imani.
Amen.
Aha. Oh my God. Kwa imani mkiwa na shina na msingi katika upendo. Unajua shina, do you know what we call foundation? Shina. Amen.
Amen.
Namwegetina. Amen.
Amen.
Mkiwa na imani ikiwa na shina na msingi katika upendo. So the foundation in love. So kuna ile ambayo ni kudhibitika katika shina. Hivi kumaanisha haujengi imani yako pahali pengine popote pale, lakini katika shina. Mtu aseme amina.
Amen.
So kuna mahali ambapo tukidhibitika tutajenga imani yetu ndani.
Oh yes.
Enendera iguoi weka ũndũ tũgwaka wĩtĩkio witũ thĩinĩ wa gĩtina.
Amen. Oh yes. Amen.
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 Na anasema katika upendo, anasema ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana, muweze kwa kufahamu, na si kwa nyinyi peke yenu, lakini kwa watakatifu wote jinsi ulivyo pana. Upana, nani atanionyesha upana? Mtu aseme upana ni kusema nini? Hebu nionyeshe kwa ishara ya mkono. Upana unaendaje? Upana unaenda kando. Oh, sasa hebu kuja hapa. Simama hapa. Kuja hapa. Simama hapa. Haya, fanya upana. Sasa angalia huko. Angalia huko. Mimi nataka mwili ya kaa karibu hapa. Huyo jamaa amesema katika upana.
Upana.
Amen.
Amen.
Acha nizidi kusoma. Katika upana na urefu na kimo na kina. Hivi kumaanisha, hebu simama hapa. Zidi kufanya upana. Mimi mwenyewe ndio nitafanya, mimi ndio nitafanya demonstration. Anasema kwa upana na kwa urefu. Amen. Alafu anasema na kwa kina na kimo na kina. Hivi ni kumaanisha wewe endelea, wacha kufanya mambo mengine. Fanya mimi nikwambia ufanye upana, hiyo nyingine nitafanya, usijali. Unajua hii ni ishara ya nini? Hii ni ishara ya nini? Ya msalaba. Hivi kumaanisha upendo wa Mungu, anasema katika urefu hauwezi pimika, lakini katika tena upana haujulikani mahali ambapo utaenda, kwa sababu anakupenda kiasi ambao huwezi elewa, na katika kimo na hata katika kina, jinsi ambavyo umeenda chini, upendo wa Yesu kulingana na shina ambao umeijenga juu yake haiwezi eleweka.
Amen.
Mtasema amen.
Amen.
So kumaanisha hauwezi tingizika.
Halo, kaa chini mwenzangu.
Amen.
Amen. So 19 inasema, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi. Upendo wa Kristo upitao ufahamu. Unajua hawa watu wanaambiwa ni kina nani? Ni watu wa mataifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mjue jinsi ambavyo Yesu anawapenda, na anawapenda tu jinsi ambavyo anavyowapenda Wayahudi. Na ndiposa tunaweza kuelewa kwa nini wanasema hakuna Myahudi na Myunani, kwa sababu tayari kuna kubanduka, kuna kuvunjika kwa barika.
Oh yes.
Kuna ukuta ambao umebomolewa, na ule ukuta ambao umebomolewa umebomolewa na siri ambayo Kristo alimpatia Paulo.
Amen.
Mtu aseme amina.
Amen.
Hey.
Amen.
Acha nimalizie hapa. Okay. Nimebakisha mistari miwili. Kwa hivyo kama uko na njaa, tafadhali nisubiri tu kidogo. Mwambie mwenzako nisubiri tu kidogo.
Subiri kidogo.
Niko karibu hali ya kutamatisha. Amen.
Amen.
Kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu jinsi ulivyo mwingi. Yaani inamaanisha upendo wa Kristo umepita ufahamu. Akili za binadamu haziwezi kujua jinsi ambavyo Yesu anakupenda, imepita ufahamu wa binadamu.
Amen.
Mungu amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani upendo wa Kristo umepita ufahamu wa binadamu. Amen.
Amen.
Na anasema mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Amen.
Kwa hivyo hali ya kutimilika, tupate kutimilika katika ukamilifu ama utimilifu wote wa Mungu. In his fullness.
Amen.
Yaani kumaanisha ndani yetu Roho ambaye tumempokea ni Mungu ndani yetu, na ni katika utimilifu wote.
Amen.
Hakukuja katika vipimo, hakuja katika vipande.
Amen.
Hivi kumaanisha kama Mungu anatupenda, hakutupenda nusu, alitupenda kwa utimilifu wake wote.
Amen. Amen.
In his fullness.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Hey, hey. Nikimalizia nasema basi tukuzeni yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote kuliko yote tuliombayo au tuyawazayo, kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Amen.
Kuna mambo ambayo sisi tunaweza tenda na kuna mambo ambayo sisi tunawaza, lakini katika utimilifu wa Mungu anasema ya kwamba basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyafanyayo na yote ambayo tunayoyawaza. Hivi kumaanisha Mungu hutenda mambo kadri na jinsi ambavyo tunavyomwambia, na tena kadri na uwezo ama jinsi ambavyo tunavyowaza.
Amen.
Kwa hivyo tunajua.
Amen.
Kwa hivyo wakati umefikiria, ujue Mungu anaweza timiza nini ambacho umekifikiria wewe, kwa sababu ni yeye katika utimilifu wake. Kwa hivyo akija kwako anakutimizia kadri unavyowaza na jinsi ambavyo ulivyosema.
Oh yes. Amen.
Amina.
Amen.
Nikitamatisha nasema, unto him be the glory in the church by Christ Jesus throughout all the ages, world without end. Amen.
Amen.
Naam, atukuzwe katika kanisa. Amen.
Hallelujah.
Atukuzwe katika nini?
Kanisa.
Au mtu ataninenea hapa.
Oh yes.
Unajua katika mstari wa 10 tulisoma ya kwamba ile mambo ambayo ni siri ambayo ni ya Paulo ataidhihirisha katika kanisa. Sasa maandiko inasema atukuzwe katika nini? Katika, mbona unasema kana kwamba unatashwishi? Atukuzwe katika nini?
Kanisa.
Atukuzwe katika kanisa.
Oh yes.
Kwa hivyo ukicheza na kanisa umtukuzi Bwana.
Tuseme amina. Siri inafichuliwa katika kanisa. Na wacha niwaambie, kuna kazi ambayo inafanywa na dunia na ulimwengu kote, na ni wa kutingiza misingi ambayo ni ya kanisa. Mtasema amina. Na kama mtu atatingiza msingi ambao ni wa kanisa, anataka kumtoa Kristo katika ungo wake ama mwili wake, kwa sababu Kristo ndio kichwa, nayo kanisa ndio mwili.
Amen.
Amen. So utakuta kuna vita mbili ambazo zimeandamana, na ukienda katika mitandao ya kijamii na ukitembea na marafiki wako watakwambia kuna jinsi ya kisayansi ambavyo wamefanya utafiti wakaona hivi na hivi na hivi. Ukiamka usiku wa manane uangalie jua, ukiangalia usiku wa manane uangalie mwezi, sijui uchukue maji, sijui yesemee nini. Hata ukifanya mataabiko, ile kitu ambayo tunajua ni ya kwamba Yesu hataweza. Na sasa anasema atukuzwe katika kanisa.
Kanisa. Amen.
Amina.
Amen.
Atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Mtapiga Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Mahali pote utakuta kuna mambo ambayo kila watu wanataka wajulikane kana kwamba wako na hekima ambayo ni ya kipekee. Watu wanataka kujiinua katika mambo tofauti, lakini katika kujiinua kwao, kama hawayuko katika kanisa, hawamtukuzi Mungu. Maandiko imesema atukuzwe katika kanisa tena milele na milele. Amina. Tena unasikia Mungu anasema vizuri, watu wa mataifa na wajulishwe ya kwamba kunaye jambo ambalo limefanyika, kwa sababu Kristo mwenyewe amefichua siri, nayo siri ambayo ilikuwa ni yetu watu wa mataifa, hata wao wamealikwa katika Kristo, waletwe katika Kristo, na ndiposa wajue utajiri ulioko mwingi ndani ya Kristo, na tena upendo ulioko mwingi ndani ya Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tukuza Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na simbarikiwe na Yesu.
Yes.
Mimi naona.